Ojijo, what's poppin' on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania. Bana, get you know kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 21 kuweza kufanyika ugawaji wa tuzo za American Music Awards. So WIZKID pamoja na Tems kidesign fulani hivi kama combination yao inazidi kuendelea kukaa fresh ile kinoma noma. Usiku huo wa kuamkia siku ya leo wameweza kuendelea kung'ara na kuendelea kupeperusha bendera ya Nigeria pamoja na bendera ya Afrika. As you know, kipengele cha favorite hip hop song, Tems ameweza kuibuka kidedea akiwa katika nyimbo ambayo ameweza kushirikishwa na Future pamoja na Drake. Ngoma inafahamika kama Wait for You. Katika kipengele hicho cha favorite hip hop song kulikuwa na mchuano mkali kati ya nyimbo ile ya First Class ya Jack Harlow, Kodak Black, Super Gaming, alafu kuna ile ngoma ya Lil Nas pamoja na Jack Harlow inafahamika kama Inrush Baby, pamoja na ile ya Latto Big Energy. So kidesign fulani hivi kama kina Tems akiwa na kina Future pamoja na Drake wakaweza kubeba katika kategori hiyo. Lakini sehemu nyingine ambayo Tems pamoja na WIZKID wameweza kushine ni ile sehemu ya favorite R&B song ambako WIZKID kuna ile ngoma yake inafahamika kama Essence aliweza kuwaburuza watu kama kina Beyonce, kuna ngoma inafahamika kama Break My Soul, Moonlong ngoma inafahamika Hours and Hours, SZA kuna ngoma inafahamika kama I Hate You. Lakini pia aliweza kuwaburuza kina Silk Sonic ambao hili kundi linaundwa na Bruno Mars pamoja na Anderson .Paak. Ngoma ilikuwa inafahamika kama Smoke Out the Window. So hivyo ndo ambavyo WIZKID pamoja na Bibi Tems waliweza kunyanyua tuzo kipande hicho. Lakini kwa WIZKID pia katika ile category ya favorite Afrobeat artist, ambapo hapa WIZKID aliweza kuwaburuza akina Burna Boy, CKay, Fireboy, DML pamoja na Tems. So hivyo ndo ambavyo ilikuwa kwa upande wa wawakilishi wa bara la Afrika kutokea kipande cha Nigeria, nikiwa namzungumzia Tems pamoja na WIZKID, WIZKID ayo. Lakini sasa sehemu ambayo ilikopo imevuta hisia za watu wengi katika tuzo hizo za American Music Awards ni katika sehemu ile ya performance. Kama utakumbuka, katika listi ya watu ambao walitakiwa perform katika usiku huo wa ugawaji wa tuzo hizo alikuwepo ni Chris Brown, C Breezy. Sasa kuliweza kutolewa taarifa kwamba mshikaji amekuwa cancelled, kwamba hatofanya tena show. Maneno yalikuwa ni mengi na nini, so kidesign fulani Chris Brown akaona kama wenyewe wameona nisiweze kuperform katika tuzo zao, inakuwa na haja gani ya mimi kwenda? Lakini kilichotokea katika ugawaji wa tuzo hizo, Chris Brown aliweza kuibuka mshindi katika kipengele cha Favorite Male R&B Artist, ambapo aliwaburuza kina Brent Faiyaz, kina Giveon, Lakdea na The Weeknd. Chris Brown aliweza kuibuka mshindi katika kipengele hicho cha mwanamuziki bora pendwa wa R&B. So tuzo yake iliweza kupokelewa na mwanadada Kelly Rowland, na kati anamtangaza pia kuwa mshindi, aliweza kuwanyamazisha watu, alafu akagawa maua kwa mtu mzima Breezy kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa ile kinoma noma. Show aliweza kuwapa shout wale wote ambao walikuwa wanachuana na Chris Brown katika kategori hiyo, lakini mwisho kabisa aliweza kusema tuzo hiyo atamfikishia mwenyewe Breezy kwa sababu hakuweza kutokea.
Chris Brown. Now, Chris Brown is not here tonight, so I'm accepting this award on his behalf. Excuse me, chill out. But I want to tell Chris, thank you so much for making great R&B music. And I want to tell him, thank you for being an incredible performer. I'll take this award, bring it to you. I love you. Congratulations. And congratulations to all the nominees in this category.
Mwisho kabisa nimalize kwamba kama utakuwa hujasubscribe katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Lakini pia kama hujabahatika kusogea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pia utakuwa unapitwa na vitu vingi. Fanya hivyo, kama utakuwa hujasubscribe, subscribe sasa hivi ili usiwe unapitwa na wingi wa matukio ambayo yanaendelea kuhappen humu ndani. I go by the name The Jumbo, all the way from Northern Region, all the way from QTV Tanzania. Until next time, bye bye.